Yanavyoendelea. Na sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Simon Achola ambaye yuko katika kaunti ya Siaya. Na kama unatupata Achola, waweza kutuelezea ni yepi yanayojiri kulingana na maandalizi haswa masuala ya usalama katika eneo hilo?
Naam, shukran sana Nancy Onyancha hapo studio. Bila shaka ni mengi yamefanyika leo hapa katika kaunti ya Siaya, kama tu jinsi mengi yamefanyika kote nchini, lakini bila shaka mimi nina uwezo tu wa kukuarifu nini haswa ya Siaya, na wengi wanasema kwamba fumbo mfumbie mjinga, ila ukimfumbia mwerevu bila shaka atalizamia swala hilo na jawabu atalipata hapo kesho. Bila shaka tutapata jawabu kamili ni nani haswa atakuwa anaongoza ama anawakilisha wakazi wa Siaya katika nyadhifa mbalimbali, tukianza na nyadhifa ya gavana, nyadhifa ya mwakilishi wa kina mama, nyadhifa ya wabunge na wawakilishi wadi katika kaunti hii ya Siaya. Bila shaka wapiga kura 457,953 watakuwa wanarauka hapo kesho asubuhi majira ya saa 12 asubuhi kuhakikisha tu kwamba wanafika katika vituo vya kupigia kura katika eneo hili la Siaya County ambao ni vituo 916 kuhakikisha kwamba wanashiriki katika shughuli hii muhimu ya kikatiba ya kuhakikisha kwamba ni nani atakuwa mwakilishi wao katika nyadhifa mbalimbali. Nancy, leo mengi yamefanyika hapa katika kaunti ya Siaya, na ni kuarifu tu kwamba tunavyozungumza na wewe hadi sasa takriban watu 4 wanauguza majeraha pale ambapo makundi mawili ya pinzani katika eneo bunge la Ugenya waliweza kukabiliana vikali, na basi wanne wao wakaweza kujeruhiwa vibaya, na basi waliweza kupelekwa katika hospitali tofauti tofauti ikiwemo hospitali ya rufaa ya Siaya, wakaweza kupata matibabu na kisha baadaye kuruhusiwa kwenda nyumbani. Nilizungumza na Michael Mshiri ambaye ni kamanda wa polisi katika kaunti hii ya Siaya na akaweza kudhibitisha tukio hilo. Hali kadhalika akawahakikishia wakazi wa Siaya kwamba bila shaka maafisa wa usalama watakuwa wanashika doria katika eneo hili la Siaya County ili tu kuhakikisha kwamba wote ambao watajitokeza kesho kushiriki katika shughuli hii ya kupiga kura basi watafanya hivyo katika njia ya amani na waweze kurudi makwao. Hali kadhalika amesema kwamba kando na maafisa wa polisi ambao wako hapa katika kaunti ya Siaya, kuna wengine ambao watakuja leo usiku ili tu kuhakikisha kwamba wanaweza kushika doria pande zote za hii kaunti ya Siaya na kuhakikisha kwamba bila shaka basi shughuli hiyo ambayo inatarajiwa kung'oa nanga rasmi mwendo ama majira ya saa 12 asubuhi hapo kesho inaweza kuanza bila mshkili wowote. Aidha, tuliweza kuzungumza na kwa kamishna wa kaunti hii ambaye anaitwa Jim Njoka mapema kabisa. Hali kadhalika naye pia aliweza kuhakikishia wakazi wa kaunti hii usalama wao wanapojitokeza kushiriki katika shughuli hiyo ya kesho. Lakini suala lingine muhimu ambalo aliweza kulizungumzia ni swala la kuweza kufunga mabaa ama maeneo ya kujivinjari na vileo. Ninavyozungumza na wewe hivi, pengine mwenzangu akiweza kuonyesha ni kwamba kuna maeneo kadha, moja mbili kadha ambayo ni maeneo ya kujivinjari ambayo hadi sasa bado yanaendeleza shughuli zao, lakini Jim alisema kwamba ifikapo kuanzia saa 1 hadi saa 3 ya leo jioni, basi maeneo hayo yote yataweza kufungwa na yatasalia kama amefungwa hadi hapo kesho saa 12 jioni, baada ya wakazi wa eneo hili kuweza kupiga kura, ndiposa basi yaweze kufunguliwa. Tukamuuliza kwa nini, akasema bila shaka hataki wakazi wa eneo hili waweze kutoka ama kushurutishwa kwa kupewa vileo ndiposa waende kufanya nini, kushiriki katika shughuli hiyo ya kesho. Swala lingine ni eti kwamba amesema kwamba watahakikisha tu kwamba basi bila shaka wana weza kushiriki, anahakikisha tu kwamba wale ambao wanataka kushiriki katika shughuli hii hapo kesho basi wanaweza kufanya hivyo pasipo kusumbuliwa na yote yule. Kuna swala ambalo pia limekuwa likiendelea mtandaoni, Nancy, swala la kusema kwamba basi military ama kikosi cha usalama humu nchini maarufu kama military imekuwa zikitengeneza ama ziki Karabati barabara katika eneo hili na katika boma la mwaniaji wa urais katika tikiti ya chama cha Azimio ama muungano wa Azimio, Raila Amolo Odinga. Basi tuliweza tu pia kuweza kufuatilia shughuli hiyo na tukaweza kumuuliza kamishna wa kaunti hii iwapo swala hilo ni swala la ukweli ama ni tetesi tu za tetesi potovu. Basi Jim Joka akatuweza kutuelezea kwamba ni hali ya kawaida tu, hali ya kuhakikisha kwamba kwanza mwaniaji wa rais anaweza kupatiwa ulinzi wa kutosha, na suala lingine pia ni kuhakikisha tu kwamba basi wanaweza kufanya ukarabati wa kawaida na kuhakikisha tu kwamba basi mambo yanaenda shwari. Nancy, ni hayo tu kwa sasa, lakini naweza pia kusema ni kwamba vijikaratasi na masanduku ya kuweza kupigia kura hapo kesho yameweza kuanza kusambazwa katika vituo mingi katika kaunti hii ya Kisumu, ya kaunti hii ya Siaya, na ninavyozungumza na wewe tumeweza kutembea katika vituo vingi vya kujumlisha kura. Tuliweza kutembea katika Siaya Institute of Technology ambacho ni kituo cha kujumlisha kura cha eneo bunge la Usonga. Pia tukaweza kwenda katika chuo kikuu cha Jaramogi ambacho ni eneo la kujumlisha kura ya Bondo, na wengi wameweza kutueleza kwamba basi wameweza kuweza kusafirisha yale vijikaratasi na masanduku ya kupigia kura, na pia maafisa wa kusimamia uchaguzi huo pia wameweza kuelekea katika vituo vyao mbalimbali na kuhakikisha kwamba shughuli hii inapoanza hapo kesho, basi bila shaka itaanza jinsi ilivyoratibiwa. Kwako Nancy Onyancha.